Barabara ya Kwame Nkrumah ndipo anapopatikana pasi mingi mingi, pasi milioni. Jumatatu ya leo tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2025, kama ilivyokuwa siku ya jana tarehe 28, Mnyama Simba Sports alipocheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa bila ya mashabiki. Hakuwepo, ila alikuwepo Coco Beach kushuhudia mtanange ama burudani ya big screen ambayo ilifungwa pale. Hali yako iko vipi Simba Ulaya, Zidane wa Mburahati, pasi mingi mingi, pasi milioni?
Baada ya wale yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele, niko vizuri, niko fire, niko moto Jafet, niko vizuri kwa kweli. Namshukuru sana Mungu wangu, kama ulivyoniona ndugu yako, nipo balozi wa Grant, nipo pasi na shaka na yote. Namshukuru sana sana Mungu wangu sana.
Tuzo ya mashabiki bora kufungiwa mara mbili mfululizo pasi na kwenda kushuhudia Simba ikiwa inacheza mechi za kimataifa ni dalili tosha za kusema kwamba ile tuzo mlipewa kwa bahati mbaya ama inatokana na nini hasa? Simba safari ya pili mnatia hasara klabu milioni 200 na ushee, gharama inayotakiwa kulipwa kama sehemu ya faini na kwenda kwa shirikisho la mpira barani Afrika.
Ado kubwa, ukiwa mkubwa lazima upitie mitihani mingi. Na sisi mashabiki wa Simba Sports, adhabu ya kwanza sawa tuliona na watoto tumeiona ile, kuna baadhi ya watu tu ambao labda vichwa vyao wenyewe wanavielewa waling'oa viti kama tulivyoona. Lakini sasa hii mimi nilipata kizungumkuti kusema kwamba eti tulifanya fujo kwenye mechi yetu ya Berkane. Mimi nilibahatika kuwepo Zanzibar, niliona mechi mwanzo mwisho na nilikuwepo mpaka hatua ya mwisho mechi inaisha. Sijaona tukio lolote ambalo linasababisha labda sisi tulileta fujo sisi mashabiki kama mashabiki. Na kama ulivyoona wengi tulitoka pale uwanjani mikono shavuni kama stendi ya baskeli, jinsi matokeo tuliyopata, matokeo ya kuwa rafiki. Refa alitunyonga na watu wote tumeona tulicheza pungufu kwa kadi nyekundu ya Yusuf Kagoma. Kipindi cha pili mwishoni hapa katikati tukaja mwalimu wetu akaja kamweka pale Mukwala. Huku na kule tukapata goli, clear goli pasi na shaka na yote. Mechi imekwisha, tukawa tumelikosa kombe la shirikisho. Sasa unaposema mashabiki tulifanya fujo, mimi mwenyewe binafsi sijaiona fujo ambayo tulifanya sisi mashabiki wa Simba Sports.
Ndio.
Ukisema kama kuwasha fataki, ukiangalia sisi kujua kuwasha fataki sio asili yetu. Unaweza kukuta mtu mmoja, wawili, watatu. Tofauti na kaskazini, wao ndio maqualified makonkodi wa kuwasha zile fataki. Tena wanawasha kweli kweli, wanawasha kweli kweli mpaka inakuwa kalaa. Lakini sijasikia hata siku moja kwamba wao wamefungiwa kisa wamewasha fataki. Lakini kwa vile CAF iko kaskazini, na Simba Sports tuko nafasi ya 5 katika viwango vya CAF. Maneno yetu yale yale hawaamini macho yao na hichi kinachotokea.
Macho ya inauma.
Na wameangalia kabisa slogan ya Simba Sports ni nguvu moja. Na hata wachezaji wetu wakituona sisi mashabiki tukiwepo pale uwanjani, wanaona hapa kweli hawa wachezaji wa 12 mashabiki huwa tunaitendea haki ile nafasi ya ushabiki, shamla shamla zetu, na anajua kabisa, wamejua sisi mpaka tunakwenda fainali nguvu kubwa ni sisi mashabiki. Wakaona watulegeze, waanze kutufungia mapema tusionekane uwanjani. Lakini mimi ninachotaka niwaambie, sisi hata kama hatujaonekana uwanjani, mechi itakuwa ngumu, lakini tutapenya kama ilivyokuwa asili ya mnyama Simba Sports. 75% wana struggle, 25 ndio wanawini. Huyo ndio mnyama.
Gaborone, moja kati ya bingwa kutokea kule Botswana ambaye amecheza na Simba Sports, ameonyesha mpira mzuri, mpira ambao wengi walitarajia Simba ndio watauonyesha, lakini tofauti yake ni kwamba Simba akapata matokeo, Gaborone ameondoka kichwa kikiwa chini. Ugumu wa mechi zote mbili ambazo Simba amekutana nazo, nadhani inatokana na nini hasa?
Au ukifuatilia mpira nilivyoona, ukiangalia kwanza mwalimu wetu Fadlu Davids, kwa mfano mimi mwenyewe binafsi, mzee wa mipasi milioni, nisiwe mnafiki wala ni Fadlu Davids sisi hajatutendea haki. Kwangu mimi binafsi hajanitendea haki na timu yangu. Fadlu Davids tulikuwa naye, tumeenda naye finali ya shirikisho, akaandaa ratiba ya wachezaji anaowahitaji, akapewa begi la hela la kutafuta wachezaji, akachukua wachezaji kona zote anayowahitaji yeye, akaletewa mtoto mmoja alitoka Coast, Akasema simtaki, namtaka Mligo wa kutoka Namungo. Huyo wa Mligo akamchukua, lakini anamweka benchi. Tukaona family ndio wewe mwalimu mwenyewe mapokeo aliyoona labda amuingize benchi au vipi na vipi. Sawa. Tukaenda naye pre-season. Akaanza kuisuka timu kuanzia chini na akijua mapungufu ya timu yetu iko wapi na yeye aitengeneze wapi ili tufanikiwe. Mara ya mwisho Simba Day alidiriki kuongea kabisa tutafanya vizuri na akajitamba kila kitu. Tunakwenda Botswana. Kabla hatujafika Botswana kaanza kututekeleza.
Amewatelekeza.
Telekeza. Akisema kwamba bwana hapa mimi tena na achana na nyie. Mimi nikajua labda maneno tu.
Alitaka talaka mwenyewe
mapema kabla hajaachwa kataka kuachika. Mimi nikashindwa kumuelewa. Lakini nikajua alipokimbilia, mimi najua. Mimi nipata bahati ya kula mkate wa sia. Kenda kujificha kile kivuli, akiangalia kafungwa. Ni kocha pekee tangu tumepata uhuru. Simba Sports tangu imeanzishwa ni kocha pekee kafungwa mara 4 na watani.
Sio mara 6.
Yeye akiwa kama kocha.
Okay, sawa sawa. Mara 4.
Tuko pamoja hapo?
Sahihi, sahihi.
Yeye akiwa kama Haijawahi kutokea.
kocha.
Haijawahi kutokea.
Lakini imewezekana kwa Fadlu.
Kwa hiyo Fadlu. Nafikiri baada ya kuona kashapilika mara 4 na hana tena mbinu mbadala, akaona hapa mimi bora na yule kilichomsaidia. Mimi lazima nikwambie kaka, ukishiriki sana ibada na ukienda labda hija, Mwenyezi Mungu akaona huyu Simba tusije tukampopotoa mawe, Mwenyezi Mungu akamnyanyua akapata zari kwenda Raja, kaongezewa hela juu na ibada tu ndio iliyomuokoa. Vinginevyo alikuwa anadhalilika mbele ya safari, kwa sababu timu kashasajili wachezaji wakubwa, wachezaji wenye uwezo. Mimi nilifikia hatua mpaka leo nafanya kujiuliza, asilimia kubwa wachezaji waliokuja katika viwango vyao kabisa, unajua wamekuja na moto wao. Kama blaza yetu wa Kongo ya Kati na Kongo ya Kati na nchi gani Mavambo kaja akiwa kwanti hali ya juu, SGR ikiwa na moto wake, wakina Edwin Barua akiwa na moto wao, wakina Awisu walikuja na moto wao, kuna fullback namba 3 Omar alikuja na moto wake.
Deborah.
Asilimia kubwa yani viwango vikawa kama vinataka kushuka.
Kushuka.
Nikajua kabisa huyu ndio chanzo cha wachezaji wenyewe kuporomoka mpira wenyewe, na akajua wachezaji waliowaleta na mpira anaofundisha yeye atakuja kudhalilika mbele ya safari. Kwa nini naongelea hivi ndugu yangu wa Wisport? Naongelea hivi kwanza namshukuru Mungu hata Fadlu alivyoondoka.
Unashukuru Mwenyezi Mungu.
Alivyoondoka.
Msingepita hapa kwa Gaborone.
Kwanza yeye tulikuwa tunatolewa kule kule na yeye akiwa kocha. Alikuwa hana tena mbinu mbadala afanyeje.
Mambo yalikuwa yameshafika
Tayari shughuli ishambatana na mvua.
Oh.
Na kama tungekuja naye Dar es Salaam imechi ya jana, tulikuwa tushatolewa.
Kwa bila Medi Morocco pale mambo yangekuwa swali ya Mtume.
Bro, Morocco aliona mbali. Yule mtoto kama ambaye mimi tayari nimepata ile neno langu la propeller machine.
Huyu
Sako mpya.
Morris Abraham.
Sako mpya.
Pape Ousmane Sakho.
Propeller machine imerudi.
Kwamba amerejea ndani ya kikosi cha Simba Sports.
Imerudi tena kivingine, inapiga pasi za kuchopu.
Aya.
Hapo anaangalia huko, anadhani kama macho kumchuzi. Macho kama kumchuzi vile, macho kama alipinda namna hii. Unaona anaangalia huko, kumbe kashaona huku.
Pasi na
Hiyo ndio mipasi yake ya propeller machine. Sasa mtu kama Fadlu, mchezaji kama yule, asingempanga na asingemwanzisha. Anthony Mligo kazi yake umeiona, kiwango cha hali ya juu. Bro, amini usiamini, Juma Katenga wa Dodoma na Mlisho Transporter
No. Wa Mwanza kule.
wa Mwanza Kamanga Feri walinipigia simu kuniuliza mimi mara mbili mbili.
No.
Tena simu zilikuwa zinagongana back to back. Pasi milioni, huyo fullback namba 3 mwenyewe unajua tu rafizi ya Dodoma na rafizi ya Mwanza vile.
Vipi huko? Ya Mwanza.
Huyo Mligo, yani hata kuitamka na tabu. Katoka nchi gani? Kwamba Tanzaniano.
Hapa hapa Bongo Land.
Ndani ya Tanzania.
Piga mpira mkubwa mno. Sasa Fadlu Davids na imani yule asingemchezesha Mligo wala Morris asingeanzisha.
Lakini huwa hamuyasemi haya mapema wala kuyazungumza mapema, mara nyingi yanaonekana wakiwa hawapo. Ni kwamba huwa mnaogopa kusema au ni nini hasa kinachowapa uzito kama mnaona jahazi linataka kuzama na unayo nafasi ya kuwanusuru waliomo kabla hawajafikwa na umauti?
Kuna taratibu zake za kuongea. Kwa mfano mimi sio shabiki tu, ni mwanachama vile vile wa Simba Sports.
Naam.
Mimi nilishapeleka mpaka maelezo yangu kwa kocha msaidizi Selemani Matola kumwambia Veroni, mimi na mashaka na mwalimu
Suleiman Matola. Kwa maandiko.
bro, mimi na mashaka naye mwalimu. Akaniambia pasi milioni, subira yavuta heri, na Mwenyezi Mungu mwenye kusubiri ndio anayempenda zaidi. Wewe unashiriki ibada
Subira ni ibada.
kweli, na kama unavyojua tena Jaffe, Jumapili hii sikukwambia, nimepiga tayari miaka 13 na miezi 4 na Jumapili ya 3 bila kukosa hata Jumapili.
Ibada moja katika ibada moja.
Bila kukosa hata Jumapili. Na kama kawaida yetu Jumapili mambo yalikuwa mazuri. Tulianza na Amosi, tukaanza Timotheo, tukamalizia Luka mwenyewe 16, 19 mpaka 31.
Oh.
Lazaro na tajiri. Lazaro tunamkumbuka kwa mifupa ile kwenye mlango ni na nini?
Najua Lazaro si ndo alifufuliwa?
Kwenye mifupa. Kwenye mifupa alikuwa kule Lazaro falme nini na kwenye mifupa nini na nini? Mambo yanakuwa yanaendelea, lakini sasa unajua hapa duniani tumetofautishwa kati ya mlango tofauti na kule kwenye mshimo.
Okay.
Tajiri mshimo, ukiangalia mshimo tajiri utapitaje? Akamwambia, anamwambia Ibrahim, bwana mimi hivi na hivi, angalau kidole tu cha mate kidogo nipate koli po tajiri huyo. Akamwambia ngoma ngumu, basi naomba toke watu kule. Akamwambia ndugu zangu, akamwambia wako manabii na wako na mitume. Wako wakina pasi milioni wakelewesha watu kwamba Mungu anataka hivyo, akikataa basi.
Basi hauwezi ukamlazimisha.
Kushine. Ndio Mwenyezi Mungu anataka watu wenye kusubiri. Unajua ukisubiri Mungu anakuonyesha. Tumesubiri na nilichofarijika mimi, ameondoka bado mapema. Ameondoka bado mapema Fadlu.
Bado mapema.
Upo uwezo wa kukaa na kurekebisha timu. Sasa hapa nisiwe mnafiki wala nini. President wetu, rais wetu wa heshima Mo Dewji, alete kocha mwenye viwango vile ambavyo pa kututoa pale kwenda kule. Maana dunia nzima sasa hivi, Afrika nzima, kila mtu atakaye kucheza na sisi anataka haja fufukie kwetu. Kama wale tulicheza nao jana wamejifanya wao saa dede, uwanja mzima chumvi ya mawe wanamwaga. Hawakujua kwamba sisi tuna maji ya funiko moto kutoka kwa Kuhani Musa, tunamwaga tuna sisi.
Mambo ya upako.
Kuhani Musa funiko moto maji yake.
Dimba hilo limechezwa na watani wenu, lakini Azam Football Club wameupiga mwingi kule kama ilivyo kwa Singida Black Stars. Unadhani minong'ono inayosikika pale Jangwani huwezi kuisikia Singida Black Stars wala Azam ni kwa sababu wao wamepata kile walichokuwa wanahitaji kwa maana ya benchi la ufundi, lakini huku kuna minong'ono ya mbali ikimzungumza mwalimu. Niambie wewe namna ambavyo unawatazama watani wako, ni kweli wanachokizungumza kipo ama ni maneno ambayo yanaundwa huku mtaani ili mwalimu aonekane kwamba bado hajafiti pale kuwa sehemu ya benchi la ufundi la Young Africans?
Kila mtu na mtazamo wake. Mimi nikiongelea kuhusu football kwanza kimataifa, mimi nakuwa na wote. Nakuwa na wote ambao wameshiriki mashindano ya kimataifa. Hata ingekuwa Kunguru FC mimi ningekuwa upande wa Kunguru, mradi anapeperusha bendera ya nchi yetu Tanzania.
Bendera.
Nikiongelea sana sana kwa watani, wao wenyewe wanashindwa kuelewa timu waliokuwa naye miaka mitatu miwili ya nyuma iko wapi na timu hii ni ipi. Kwa sababu ukija kuangalia watani mpaka sasa hivi, lazima kwenye football tuongelee ukweli, bado hajapata mtu kama yule Mganda Aucho.
Aucho.
Ni sio mnafiki. Hawajapata mtu kama Aucho.
Aucho.
Yaani hawajapata na hawajapata. Kama watanisikiliza na wakitaka mpira wao uendelee kurudi, na mimi naliona hili dirisha dogo Aucho anarudi Jangwani. Japo utakuja kuniambia dirisha dogo Aucho,
Sasa aliondoka wa nini kama dirisha dogo anarudi?
sijajua. Miruzi mingi.
Upoteza mbwa.
Miruzi
Upoteza mbwa.
hata ukiangalia watani hawajapata namba ya Uchama.
Bado hajapata.
Chama alikuwa anaingia toka sana kwa sababu
Inategemea. Ujue nisiwe mnafiki.
Na.
Unajua hata kwa ligi yetu ukiangalia, unajua Chama ana mchezaji wake. Chama anakuwa ana utulivu. Chama anajua kutuliza timu. Chama kama Chama anajua kutuliza timu. Isipokuwa nafikiri unajua timu zetu kila mtu anakuwa na mapungufu yake. Watu wanaweza kukuona labda na mapungufu fulani, mapungufu kuona au fai hataki uende hivi. So unajua tulivu Lakini ukiangalia mimi mpaka sasa hivi bwana, nisiwe mnafiki wala nini.
Kabisa.
Utulivu wa Chama mimi huwa ananifurahishaga sana huwa. Yaani ile akitulia.
Clatous.
Ana utulivu, ana wao mengine ni mapungufu ya kibinadamu, lakini kwa kutulia hivi Chama mimi huwa namuelewa sana.
Kwa hiyo unaiona Singida Black Stars ikipiga hatua kubwa kwa upande wa ushiriki wake katika kombe la shirikisho barani Afrika, pengine hata kuliko dalili zinazojionyesha katika vilabu hivi viwili vya Kariakoo.
Singida niliwatabiria mimi. Hata kwenye ligi nilitabiri, nilishaona tutachukua ubingwa Simba Sports. Nafasi ya pili na ya tatu kati ya Azam na Singida.
Sasa huyu Yanga unamweka wapi?
Nafasi ya tano ya nne.
Yaani Yanga huyu hapa.
Kama tabakia hivi hivi.
Yaani sasa unazungumzia msimu au msimu?
Huu 25 26, huu 25 26 huu. Tuombe uzima japo Mungu asichukue mapema, atuache kwanza afu tuje tena tukumbushane. Bro, Ibenge ni kocha wa football na Ibenge anataka mafanikio na Ibenge anataka acheze klabu bingwa. Simba Sports sisi shirikisho sio kwetu. Renki yetu ya CAF nafasi ya tano tunataka tuendelee pale pale kwenye nafasi ya tano, tunaonekana kweli kweli sisi nafasi ya tano. Hataki tena nafasi ya tano, tunataka tuende nafasi ya tatu, ya pili ikiwezekana kama Mungu atatujalia. Lakini da, kila nikiangalia jinsi ya kubeba ile kombe la Afrika, hawa jamaa kaskazini kama tubebeba sisi itakiwa tubebe lile shirikisho ujue.
Huoni.
Yaani kuna kitu kinanigeuka. Mara nikashangaa tulijua finali hapa Benjamin Mkapa.
Ikaenda Zanzibar.
Zanzibar wale wenzetu kule washaanza kuchukua jumba kuliko sisi wenyewe taarifa hatuna. Kwa hiyo hapa kwenye finali mimi na hakika finali tutafika. Fataki. Lakini wao ndio wanaongoza kwa fataki. Mimi mpaka sasa bado napata kizungumkuti. Walitufungia kwa adhabu gani? Kwa hiyo ndio maana napata mashaka. Na hii Simba Sports tunapoelekea tunataka ubingwa Afrika, aidha tufike finali. Hiyo ndio kitu ambacho tunahitaji. Renki yetu ile nafasi ya tano tuendelee kupapatua, tutoke pale tuende pale. Lakini naiona kwa kikosi tulichokuwa nacho hichi hapa sasa hivi huko tunakwenda, kwa sababu mpira unachezwa hadharani, kila mtu anaonekana anacheza. Ukiangalia kwa mfano wa madogo janja, mimi sasa hivi sasa kunipa surprise ya kuongea hadi maneno nafanya kujinafasi, naiona kabisa Simba yangu inapokwenda bro. Propela machine.
Kwamba Simba sio kuku wala Simba hanyatiwi. Simba huyu kwamba ni hii ambayo watu wanasema wanashikilia mioyo.
Simba ya Ulaya, pasi nyingi. Ndio football jinsi ilivyo. Hawezi kila siku kukaa kwenye game kwenye mstari. Wewe nafikiri Ulaya una timu yako. Wiki iliyopita hapo wote nafikiri shughuli zote zimeambatana na mvua.
Na mvua.
Hiyo ndio football. Na ndio maana mimi hamna mchezo siupendi kama wale watu wanaweka huyu atafunga huyu, huyu atafunga huyu.
Odds ya ngapi hapo unaweka?
Mimi nikute. Mimi nikute langu mimi naitayarisha ile wiki napeleka kwenye zaka na sadaka, kwa sababu zaka na sadaka haifilisi duka.
Na okay.
Ya bro.
Ila hata huku pia wanapata.
Toba ilai.
Mambo ni mazito sana pasi wiki.
Nilipokutana na mtu mmoja nimecheka sana. Ale ni Pazi rafiki yangu. Eti aliweka jana mechi yetu Mwindi sio aliweka mbili si point ngapi si kwamba zikipatikana goli tatu.
Tatu.
Na Mwindi ukiona ameweka hivyo goli tatu hazipatikani, basi mimi nimecheka.
Hivi wale waga wanajua au inakuwaje? Maana unajua kuna muda anakupa kingi kwenye eneo ambalo unajua kabisa hasa ile kwa nini aliweka vile?
Na hii michezo ya hela bwana ina matatizo, ina mambo yake.
Au ina kanamna ambako si hatuelewi.
Mimi ndio maana sitaki kabisa kujiingiza kwenye kucheza cheza hela yangu.
Ukisikia ya Kaisari mwachie Kaisari, au ndo haya ambayo tunayaona.
Ya Mungu mwachie Mungu. Ndio maana yake kama ulivyoona tunakokondea ni kuzuri. Lakini kama ulivyoongea bwana Jafet, mimi bwana nazitakia sana kila la heri timu zote zinazocheza mashindano ya kimataifa. Zote nazitakia kila la heri.